This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Leo nataka kuzungumza ya kwamba kufunga kula na kunywa hutusaidia ku exercise spiritual dominion, ama hutusaidia kuteka nyara maeneo ya utawala, maeneo ya utawala. Reference yangu katika Biblia nitaanza katika kitabu cha Esther, kitabu cha Esther chapter ya 4, kitabu cha Esther chapter ya 4 ndio tutaanza. Nitaanza mstari wa 16. Mnajua mambo ya Esther, Wayahudi walikuwa kule Persia kama slaves, na kwa njia ya Mungu msichana huyu akawa malikia wa nchi ile. Tunajua mambo ya Vashti vile aliasi mfalme, alafu Esther akakuwa mfalme, hiyo tunajua. Lakini wakati alipokuwa mfalme, katika huo ufalme kulikuwa na adui moja, mtu mmoja ambaye wa hali ya juu alikuwa anaitwa Haman. Alikuwa amedharau Wayahudi sana. Na katika mlango wa mfalme ama wa palace, mmoja wa sentries ama askari alikuwa ni mtu anaitwa Mordekai. Kwa njia ya neema alikuwa ni mjomba wa Esther, lakini watu hawakujua. Sasa huyu Myahudi alikuwa amekataa kabisa kuinamilia wanadamu, kwa sababu Biblia, neno la Mungu alimkubalishi, Torah haimkubalishi. Sasa huyu Haman alikuwa amesikia vibaya sana, sababu every time anakuja kwa mlango wa palace, huyu Mordekai anakataa kumuinamilia. Akashikwa na wivu. Na huyu sitaki kuingilia hiyo, lakini nataka ujue kwamba huyu Haman alikuwa ni wa familia ya Agagi. That's a story for another day. I know I have taught about it. Lakini wacha sasa to stick na hii habari. Sasa huyu Haman alikuwa amekasirika mpaka akafanya njama ya vile atakavyoua Waisraeli, sababu wanakataa kumpea heshima. Alikuwa na wivu mkubwa sana, lakini ulikuwa umetoka katika misingi yake. Na Mordekai alipojua, ndiposa alikuja akamwambia Esther aweze kuingia kwa mfalme, kwa sababu asipofanya hivyo watauawa, na mpaka hata Esther mwenyewe sababu ni Myahudi atauawa. Because Haman alikuwa amemanipulate mfalme mpaka mfalme anaweka sahihi sheria ya kunyonga wale watu wanakataa kuleta heshima kwa ufalme. Lakini hakuambia mfalme ni kina nani, na hakuna mtu alijua ya kwamba, ama watu hawakujua ya kwamba Esther ni Myahudi. Lakini Haman alikuwa tuna wivu na Mordekai na Wayahudi wale wengine. Basi Esther akatumaniwa na Mordekai, tunajua hiyo habari. Lakini ilikuwa ngumu kwa Esther, sababu Biblia inasema at that season mfalme ilikuwa ni season ile ambayo mke wa mfalme aendagi kwa palace, aendagi kwa mfalme. Akienda bila kuitwa anaweza uawa. Sheria ilikuwa imeandikika hivyo. Sasa Esther akaambia mjomba yake, siwezi enda sababu sheria hainikubali. Lakini Mordekai akamsukumia akamwambia, sasa usipoenda utusaidie, Mungu atatusaidia na njia nyingine. Na ujue ya kwamba Wayahudi wakiuawa, wewe ni Myahudi utakufa. Sasa ndipo tuko sasa, nataka tusome kitabu cha Esther 4 mstari wa 15. Mstari wa 15 na wa 16. Basi Esther akawatuma ili wamjibu Mordekai. Wale watu walikuwa wametumwa, akawatuma na majibu, nenda ukawakusanye Wayahudi wote walioko hapa Susa, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Tuendelee kidogo. Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esther alivyomwagiza. Praise the name of the Lord. Na tunajua ya kwamba baada ya hayo ndiposa Esther aliweza kuingia kwa mfalme, akapata kibali cha kuingia kwa mfalme. Bwana asifiwe sana. Na akaweza kumwalika mfalme kwa chakula cha jioni. Na tunajua mwisho kabisa yale yaliyotendeka ni ya kwamba Esther alipata breakthrough na mfalme na akapetition kesi yake. Na tunajua hadithi hii vile ambavyo alivyomuita mfalme na Haman katika chakula cha jioni. Na hapo akiwa katika chakula cha jioni akamwambia mfalme juu ya plan iliyoko ya kuwaua Wayahudi, na akaomba ya kwamba mfalme aweze kuchange hiyo sheria. Na mnajua hadithi vile ilienda. Mwisho kabisa Haman mwenyewe aliuawa. Kile ambacho ninaleta hapa ni kujaribu kukuonyesha effect ya maombi ya kufunga pamoja ambayo Wayahudi walifunga pamoja. Moja ni ya kwamba kile ambacho ninaona ni ya kwamba kupitia maombi hayo Esther aliweza kunyakua moyo wa mfalme na kudominate. Kile kingine ambacho tunaona ni ya kwamba Esther aliweza kuwa na mamlaka over the heart of the king na kuwa na mamlaka even over the territory. Na ndiposa leo nazungumza ya kwamba nataka kuleta effect ya kufunga kula na kunywa, na effect moja ambayo nataka leo kuangalia ni dominion, exercising spiritual dominion through fasting, ndio topic yangu. Dominion ni kuwa na uwezo na kuwa na haki ya utawala juu ya maeneo na juu ya watu. Bwana asifiwe sana. Kuwa na dominion ni kuwa na uwezo, yaani nguvu, na kuwa na haki ya kutawala watu. Tunaweza sema ya kwamba ni kuwa na mamlaka ya utawala juu ya area ama juu ya territory. To have a sovereign authority over an area. We can also say it is to rule and even to control, powers za maeneo. Ni kuweza kutawala na kuweza kutamalaki. Na kuweza kutamalaki ndio kudominate a territory. Na wakati ambapo tunazungumza juu ya hiyo dominion, tunazungumza juu ya ufalme ambao unaweza kuteka nyara maeneo na kuyatawala. Na inapoteka nyara maeneo, mpaka watu wale wako nchi hiyo wanatekwa nyara, wanakuwa chini ya mamlaka hayo. Lakini wacha niweke emphasis kidogo kuhusu spiritual dominion. Tunapozungumza mambo ya spiritual dominion, ni kusema ya kwamba tuna mamlaka ya kiungu ama mamlaka tumepewa na Mungu ya kuweza kutawala na kutamalaki mambo ya kiroho moja, pili hata mambo ya dunia, tatu hata maisha yako ama maisha ya watu wengine. Una nguvu za kiroho ama nguvu za kiungu ambazo unaweza tawala mpaka maisha ya watu. Pia nataka kusema kwamba is exerting divine power through stewardship in a territory.
Ni hali ya kuweza kutamalaki ukitumia nguvu za kiungu. Hallelujah. Katika utumishi. Praise the name of the Lord. Watu kama Daniel waliteuliwa katika nchi yao kwa njia ya kiungu na waliweza kutumika katika nchi hiyo katika njia ya kiungu. Kama unakumbuka, mfalme alipoota ndoto, hakuna mtu alikuwa anaijua, hakuna mtu alikuwa anatafsiri, akasema ataua watu. Daniel akaambia Shadrach, Meshach na Abednego waombe, wafunge kula na kunywa, waombe. Na wakaomba. Walipoomba, Mungu akawafunulia kile ambacho kiko katika moyo wa mfalme. Wakafunuliwa ndoto ya mfalme. Hawa walikuwa ni watumishi. Sasa akakuja kwa mfalme kama mtumishi ili aweze kumwambia mfalme ufunuo wa ndoto. Na hapo tunaona Daniel anainuliwa, anafanywa mkubwa, anapewa madaraka, kwa sababu kupitia divine enablement na ufunuo wa kiroho aliweza kujua siri za moyo, na aliweza pia kujua kile ambacho kiko katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hivyo spiritual dominion pia ni kuwa na uwezo wa kutawala kazi ya Mungu. I know that's a bit serious to some people. Hallelujah. Ni kuwa na uwezo wa kutawala mambo ambayo Mungu aliumba, dunia Mungu aliumba, mikakati Mungu aliweka. Kupitia maombi twaweza kushiriki na Mungu katika kutimiliza makusudi ya moyo wake. Hallelujah. Katika maombi tunajikuta kwamba ndugu na wadada, tumekubaliwa na Mungu kuingia katika moyo wake, either ku make declaration ama kukubaliana na yeye katika mambo ambayo amekusudia. Nirudie tena, katika maombi especially haya ya saumu, Mungu ametukubalisha kuingia katika moyo wake na kukubaliana na kanuni zile ameweka katika maisha, ama kuzikataa ama kupinga mambo yote ambayo hayaenendi kulingana na sheria na kanuni ya Mungu. Katika maombi tunapewa ruhusa na Mungu to take dominion over spiritual matters. Kama mambo haiendi vile Mungu amekusudia, katika maombi tuna haki ya kukataa na kupinga na kuharibu na kung'oa. Hallelujah. Na tumepewa ruhusa na Bwana Mungu katika Yeremia kuinua mambo ambayo tutasimamisha mahali hapo. Hii ndiyo raha ya maombi kama haya ya saumu. Praise the name of the Lord. Hapa ndipo unaona ya kwamba katika kitabu cha Mwanzo 1:28, Mwanzo 1:28, Biblia inasema Mungu akabariki Adam na Eve. Akawabariki Adam na Eve. Akawaambia, zaeni mkaongezeka, mkaijaze nchi na kuimiliki, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mkatawale, have dominion. Unaona basi ya kwamba is biblical to take dominion ya kazi ya Mungu. Ni Mungu alipoimaliza hiyo kazi akapeana kwa mwanadamu. Na sisi kupitia maombi tunapata access kwa Mungu, tunaenda kwa Mungu na tunaweza kushiriki na yeye katika mambo aliyoumba. Nataka kurudia tena, kama kuna kitu akiendi kulingana na kanuni ya Mungu, tuna haja ya kukicorrect. Ya pili, wandugu na wadada, pia tunaweza toa mapenzi ya mioyo yetu, tumwambie Mungu vile tunavyotaka katika situation hiyo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Joshua akasema, kwa neno langu jua simama mpaka vita ipiganwe, mpaka tuwe na ushindi. Elijah akasema, kwa neno langu ewe mvua hautanyesha miaka 3.5. Ni mwanadamu, ni Mungu aliumba nchi akapea majira ya mvua, lakini sasa tunaona mwanadamu anaitwa Elijah anakuja kwa sababu ya kuexercise Authority ambayo italeta utukufu kwa Mungu, anaomba kwa njia ya decree, kutangaza hiyo kanuni ya Mungu, ana ruhusa ya kuisimamisha, kuipindua. Haleluya! Hata wewe ndugu na dada, katika maombi Mungu anakupea access ya kuingia katika moyo wa Mungu. Kama kuna kitu unataka kufanya kwa utukufu wa Bwana, unafanya na Mungu amekubali. Ndio Elijah akasema, hata kama ni Mungu aliumba dunia, akasema mvua inyeshage, lakini sasa kwa neno langu, ili watu wajue kuna Mungu mbinguni na wajue ya kwamba mimi Elijah ni mtumishi wa Mungu, nasema sasa mvua simama kwa miaka 3.5 mpaka nitakaposema. Basi wakati ukafika, akatangaza ya kwamba sasa mfalme kimbia, mvua inanyesha. Lakini hakukuwa na dalili. Akaambia mtumishi wake, angalia kama mvua iko. Haikukuwako. Akamwambia mfalme, nimesikia sauti ya nini? Ya mvua, na hakuna mvua, toroka uende nyumbani. Sasa huyo ni mwanadamu ambaye anaingilia kazi ya Mungu kwa utukufu, ili utukufu wa Bwana uonekane. Ndiposa maombi ya Elijah ilikuwa nini? Baba, ijulikane Israeli wewe ni Mungu. Ijulikane ya kwamba mimi ni mtumishi wako. Wandugu na wadada, nataka kuambia kwamba tumepewa privilege. Tumepewa privilege na Mungu, wandugu na wadada, ya kuweza kushiriki na Mungu na kuweza kudirect Mungu kwa utukufu wa jina lake. Katika maombi, wandugu na wadada, Mungu ameturuhusu kuinteract na yeye na kureason na yeye. Katika Isaiah ndio amesema, come let us reason together. Tumepewa neema ya kureason na Mungu na kusema na Mungu. Mnajua ule wimbo, what a friend we have in Jesus, lakini haisimamiaga all our sins. Hapo sasa ndio mambo iko hapo, ndipo haisimamii tu kusamehewa dhambi, but we have a privilege. What a privilege to carry everything to God. Is a privilege. Na mwezi huu wa msimu huu wa maombi, na kama umekuja kuombea mambo yako binafsi ya kanisa yako ama mambo ambayo ni ya nchi hii, is a privilege ya kwamba kile umeona unaweza change the order. And this is what happened to Esther. Ufalme wa Uajemi, sheria yake ilikuwa kali, haiwezi kupinduliwa. And what we see, wandugu na wadada, ni ya kwamba Esther anaambia watu waombe, sababu katika maombi atapata access into the throne of God ambayo iko juu ya throne zingine zote, na kile kimeandikika ya kwamba hawezi ingia kitakuwa overridden, kitafinyiliwa. Haleluya! Alijua siri ya maombi. Ninaamini wandugu na wadada, msimu huu kuna mambo mengi mengi, kuna oda nyingi umechange katika ulimwengu wa kiroho. Kuna kanuni nyingi ambazo hufanya kazi katika maisha na tumezipindua katika jina la Yesu. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Inaweza kuwa ni familia kwenu. There are things that don't work. There are things that have never worked. Lakini kwa maombi yako umeaccess moyo wa Bwana, umetangaza. Na kama hujatangaza wiki imebakia, anza kutangaza unataka nini. Hallelujah. Esther akatangaza ya kwamba sheria ya nchi hiyo haimkubali kwenda kwa mfalme, lakini kwa sababu ya neema ataingia kwa mfalme. Wakafunga kula na kunywa. Hiyo hali ya kufunga kula na kunywa ni sacrifice waliotoa. Biblia inasema katika Warumi 12, offer your body as a living sacrifice. Walitoa miili yao kama a sacrifice mbele za Bwana. Hallelujah. Wakaenda mbele za Bwana. Hata kama kumeandikwa sheria ya kwamba hawezi ingia, lakini maombi ika overrun, ika change. Vitabu vyao walikuwa navyo tu, maandiko yao haikufutwa, lakini katika ulimwengu wa kiroho haikukuwa na nguvu. Ndipo za Biblia tunaona ya kwamba Esther alipo chapter 5 alipokanyanga akaenda mbele ya mfalme, hata kama hajaambia mfalme ni nini, mfalme alipomuona mara moja, haleluya, mara moja mfalme akasimama.
Mfalme akasimama. Biblia inasema chapter 5 mstari wa kwanza ya kwamba, tuangalie chapter 5 mstari wa kwanza. Mtu anisaidie kusema amen. This is your day, mambo makubwa yatatendeka. Oh, hallelujah. Kuna ufunuo mkubwa ambayo Bwana anatufunulia leo. Leo tunatoka nyumba hii tukiwa na shangwe na shukurani ati ya kwamba tumekuwa katika maombi. Sababu maombi yana release the power of mobility in the spiritual realm. Hata mambo hukutarajia yanatendeka. Nitakuonyesha kwa hii scripture. Ikawa siku ya tatu Esther alijivika mavazi. Sasa amemaliza maombi ama yuko tu kwa maombi. Alijivika nguo ya kifalme akasimama katika ua wa ndani wa nyumba ya mfalme kuelekea nyumba ya mfalme. Naye mfalme akaketi juu ya kiti chake cha enzi katika nyumba ya mfalme kuelekea mlango wa kasri. Ikawa mfalme alipomwona Malkia Esther amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake. Naye mfalme akamnyoshea Esther fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi. Basi Esther akakaribia akaigusa ncha ya fimbo ile. Tusome hiyo laini nyingine. Mfalme akamwambia Malkia Esther, unataka nini? Na nayo ni hoja gani ulio nayo? Utapewa hata nusu ya ufalme. Nani amemuuliza? What we see here ni ya kwamba maombi ya Esther yaliweza kulalia ama kuharibu nguvu za ufalme huo. Yes. Sheria yao walikuwa nayo. Lakini Biblia inasema mfalme alipoona Esther kule nje, hata hakutumana, akasimama akauliza Esther, unataka nini? Niambie chochote hata kama ni nusu ya ufalme. Na hajaulizwa. Sasa hapo nani atatawala? Hapo upande huu nani anatawala? Ni sheria gani inatawala? Ni ya Wayahudi ama ni ya Wajemi? Ni ya Wayahudi. Kwa hivyo ndugu na wadada, mtu aseme amen. Tumeingia level ingine katika maombi haya ya kutawala falme za dunia. No, I'm serious. I'm serious. Kuna governmental powers ambazo ulegislate sheria. You know what I mean by that? Katika familia fulani kuliwekwa kanuni itakuwa ikifanywa hivi. Katika nchi ya Kenya kunaweza kuambiwa mapasta lazima wawe na degree. Lakini nitahubiri tu hata kama sina degree. Acha nipige siasa kidogo. Na nitahubiri tu Kenya, si Ulaya. Na watu wataokoka tu hata kama sina degree. Sababu sheria ya mbinguni kama haijaandika degree itakuja ifrustrate sheria ya hapa duniani. Amen. Leo najua ya kwamba ndugu na wadada, kupitia madhabahu mengine yaliyoinuliwa kwenyu nyumbani, ndiposa mnakaa na hali hiyo, kushindwa, umaskini, taabu, magonjwa. Lakini leo katika jina la Yesu tumeilalia, tumeikanyanga. Yote iko chini ya miguu yetu, iko chini ya miguu yetu. Hata mfalme wa mapepo yuko chini ya miguu yetu. Sasa sisi ndio tunatawala. In the name of Jesus. Biblia inasema God will extend your scepter from Zion, you shall rule in the midst of your enemy. Mungu atakunyoshea fimbo yako. Mfalme alikuwa na yake, lakini Esther alikuwa amenyoshewa ingine kutoka mbinguni. Leo katika jina la Yesu nasema Bwana akunyoshee fimbo yako toka Zayuni. Oh, Bwana akunyoshee fimbo ya ufalme wako toka Zayuni. Nasema Bwana akunyoshee mahali utakapotembea baada ya maombi haya. Tembea na fimbo ya Bwana, tembea na fimbo ya Bwana, na fimbo zingine zote zitakuwa chini ya miguu yako. In the mighty name of Jesus. Tunatangaza ufalme wa magonjwa, mapepo ambayo huleta magonjwa, ambayo huleta kifo. Leo tuko juu yenu, tunawaambia kwa mapigo ya Yesu tumepona. Sisi ni watawala juu ya utawala wenu. Enyi mapepo ya umasikini na ufukara na hasara, tunasema sisi ndio matajiri wa Bwana, sisi ndio matajiri wa Bwana. Tumetoka ufalme wa Bwana, tumenyoshewa fimbo ya mbinguni. Biblia inasema God will extend your scepter. Kabla mfalme haja extend yake, kabla mapepo hayajagutuka, uko na fimbo. Rapakarabo shalaba laba salaba.
Repelebelebe. Jione ukikubalika, jione ukikubalika. Kwa maombi kubalika, kwa maombi kubalika. Ona njia zako zikifunguka, ona njia zako zikifunguka mbele ya wafalme wa dunia, mbele ya wafalme wa dunia. Ona njia zako zikifunguka. Rapaka rabu shalaba. Tunazitangaza, tunazitangaza, make your declaration, make your declaration. Esther can make declaration. Baada ya maombi nitaenda, nitafanya. Hata we make your declaration katika maisha yako, katika afya yako, katika biashara yako, katika watoto wako. Make declaration. Sema vile unavyotaka. Esther akawa sasa ndio atasema yale ambayo anataka. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Mambo makubwa zaidi ya tuombavyo. Mambo, mambo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Mambo makubwa, mambo makubwa zaidi ya tuombavyo. Mambo makubwa, mambo makubwa, mambo makubwa. Tunatarajia kutoka hapo, ndugu na wadada, mambo makubwa zaidi ya vile tunavyoomba. Nani yuko na mimi? Nani anakubaliana na mimi? Nani anakubaliana na mimi? Nani anakubaliana na mimi? Maombi haya yametupea fimbo yetu ya utawala, fimbo yetu ya utawala. Sheria zilizoandikika ziko chini ya miguu yetu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Tukae chini. Praise the name of the Lord. Spiritual dominion is exercising righteous influence over external systems, all while recognizing God and his ultimate sovereignty. We exercise righteous influence. Esther ali exercise righteous influence. Hallelujah. This is one of the benefits we get. The power to exercise righteous influence. Tuna influence. Oh, hallelujah. I hope somebody understands what I'm talking about. Yes. Mambo ya kiungu tunaya-apply katika ulimwengu wa dunia. Hata kama zina sheria zake, lakini tuta-apply kanuni zetu. Hallelujah. Hapo ndipo nilisema mtu anaitwa Joshua akasema, ewe jua simama mpaka tu apply righteous purpose, yani tulete ushindi. Hallelujah. Elijah akasema mvua hautanyesha mpaka tu apply makusudi matakatifu ya Mungu, mpaka tufanye kitu na Mungu afanye kitu. Towards the end of those years, ndipo sasa tunaona Elijah anaita manabii wa Baali, anawaita wote wote. He wants now to apply dominion. Wakiona. Mimi napenda hiyo sana. I'm very excited with this prayer. Oh, hallelujah. Yaani Mungu anatupea ruhusa wa kuexercise authority, mamlaka ya kiroho. Chochote mtakachofunga mbingu imekubali kitafungwa. Hallelujah. Chochote mtakachofungua. Imagine, Biblia inasema nimekupa kifunguo. Hallelujah. Kwa Esther alikuwa na kifunguo cha ufalme. Yes, maombi uturilizia vifunguo vya kiroho. Tunaweza kuaccess hata milango iliyofungwa. Ndiposa Biblia inasema katika Matendo ya Mitume 12 mstari wa 5, kanisa lilikuwa linaomba. Malaika akashuka akafungua milango, na sina kifunguo yao, na wako hapo mlangoni, hawakusikia. Oh man, hawakuona, na wako hapo wana kifunguo na hawakuitishwa kifunguo yao. Imagine wako hapo na wasikii kelele ya milango ya jela. Unajua jela fungu utengenezwa na milango ya chuma. Hawakusikia kwa sababu saa hiyo kanisa ndio lilikuwa linatawala, si Herode, si Herode, si askari wa Herode, ni kanisa.
Maombi hutusaidia kuexercise spiritual authority ambayo inatupea ruhusa kudominate. Hii influence ya kudominate. Naomba katika jina la Yesu. Oh, naomba katika jina la Yesu. Tutakuwa watu wa kudominate. Tutakuwa watu wa kudominate. Kila mienendo ya shetani, kila mipango ya shetani, zile milango amefunga zitafunguliwa na maombi yako itawayafungua. Hata sahi, sababu maombi tumekuwa tukiomba, umefungua tayari. Umefungua tayari, na mapepo hayatajua, na mapepo hayatajua, hayataona umetokea wapi. Leo katika jina la Yesu nakutangazia nguvu za Bwana zikuondoe mahali shetani amekuwa amekufinya. Nguvu za Bwana zikuondoe mali yako iliyofungwa na shetani, na irelease katika jina la Yesu. Position yako ambayo shetani amefinya na iwaachilie leo, aiwaachilie leo. Biblia inasema I've given you keys. Leo katika jina la Yesu, biashara yako, biashara yako tunasema ifunguliwe. Una kifunguo, tunaitangazia, tunaitangazia, tunaitangazia. Rapakarabu shalaba, raparaba shalaba, ripilibi. Sikia, maombi hutupa uwezo wa kutawala hata territory ya adui. Matendo ya Mitume 12, kanisa lilitawala gereza, likatawala ufalme wa Herode. Na Herode bado ana crown yake. Nakwambia nguvu zetu na njia zetu hazieleweki na wanadamu. Usidharau maombi ambayo umeomba. Unaweza kusikia ni kama yana upungufu, unaweza sikia kama umewezwa na njaa, lakini leo katika jina la Yesu nakuja kukutangazia, unatawala falme za maadui. Unaingia nyumba zao, unaingia seli zao, unaingia katika jina la Yesu. Angalia Esther akaanza kutawala, akapewa half of the kingdom na hajauliza. Leo Bwana akupe hata kile hujauliza. Bwana akupe hata kile hujauliza. Maombi ya mwaka huu yawe na evidence, yawe na evidence, yawe na evidence ya utawala, ya utawala. Oh, tawala afya njema, tawala mali, tawala familia, tangaza, tawala maeneo ya kiroho. Wacha mioyo ya watu ianze kuokoka popote mtakapohubiri, mioyo ya watu ianze kuokoka in the name of Jesus. Katika Matendo ya Mitume 2, watu waliposikia Injili wakauliza tufanye nini ili tuokoke, sababu walidungwa mioyo. In the name of Jesus, wacha tutangaze mioyo ya watu inadungwa, mioyo ya watu inadungwa, watu wataokoka in the mighty name of Jesus. Oh, tunawaita, tunawaita pepo waliowafunga, tunawatawala, tunawatawala. Tutaenda mijini kwao, tutaenda matauni yao in the mighty name of Jesus. Maombi ambayo tutaomba yatafungua milango, yatafungua, yatafungua, yatafungua mambo makubwa zaidi ya tuomba mambo.
Mambo makubwa zaidi ya tuombavyo.
Hallelujah. One more time, tutangaze mambo.
Mambo makubwa zaidi ya tuombavyo.
We take dominion over the lives of people. We take dominion over the minds of the people. We take dominion of their hearts in Jesus' name. Oh, wale wako biashara, I declare take dominion ya biashara ya maeneo yako, soko yenyu, take dominion, take dominion. Kwa maombi haya, take dominion, take dominion ya maeneo ambayo unafanyia kazi, take dominion. Kama kuna jirani ambaye anaongozwa na mapepo, kama kuna jirani wa kwenda kwa wachawi na washirikina, leo in the mighty name of Jesus tunaangusha uchawi wake, tunaangusha ushirikina, tunauanguza, tunamweka chini ya miguu yetu, tunamweka chini ya miguu yetu. Raparaba shalabalaba selebelebe, raporobo shalamalama selebelebe. Mambo makubwa zaidi ya omba, Mambo.
Mambo makubwa zaidi ya
Repeat one more time. Tangaza. Tangaza na moyo wako wote mambo. Hallelujah. Makubwa.
zaidi ya
Karapa shakarabo. Rapakarabo. Take dominion. Take influence. Take influence. Take dominion. We are taking dominion. We are taking dominion. We are taking dominion. Hakuna waabudu sanamu. Hakuna waabudu sanamu. Nchi yetu ya Kenya watakayo nawili. Hawatanawili. We are taking spiritual dominion. Tunawatawala mawazo, tunawatawala fikira, tunatawala mali yao, tunatawala. Raparaba shelemeleme antolobo salamanama. Zaburi 8 na mstari wa 6 inasema, thou madest him to have dominion. God makes a man to have dominion. Zaburi 8 mstari wa 6. Ni Mungu. Oh, hallelujah. Hii si kutoka kwa Apostle Jesse Karanja. I'm telling you the scripture. The scripture ya kwamba ni mapenzi ya Mungu tuweze kutake dominion ya kazi yake. Umetawaza juu ya kazi ya mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yako. When you discover this, kama Esther alijua through prayer, through fasting, I'll take dominion. Hallelujah. Mungu mwenyewe ndio alitaka Esther a take dominion. Ni Mungu anataka hata wewe take dominion. Kila maeneo. One area ni area wa ndugu na wadada ya afya zetu. Mwaka huu we take dominion. We take dominion. Afya zetu we take dominion. We take dominion. Sisi ndio tutawala kwa afya njema. Hakuna mtu wetu atakufa akiwa mbichi. Tunakataa katika jina la Yesu. Tunakataa mateso ya mifupa, ya damu, ya mioyo, ya kansa. Wacha tukatae. Tunakataa. Biblia imesema God has allowed us to take dominion. Na kwa mapigo ya Yesu tumepona. Tumepona. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Raparaba shalabalaba. Afya njema kwa watoto wangu, afya njema kwa watoto wako, afya njema kwa majirani wetu, afya njema. Area nyingine ya utajiri wa mali. It is the desire of God kila mtu aweze kutamalaki utajiri wa mali. Pengine unauzaga mboga, hiyo ndio utajiri wako. Pengine unauza makaa, hiyo ndio tawala. Nunua manyumba na hiyo kuuza makaa. Hallelujah. Na hiyo kuuza mboga. Mimi nilelewa na mama yangu tukiuza mboga. Kwa naweka mboga tunafunga namna hii, natembeza town na zingine ziko hapo kwetu nje. People identify nyumba yetu huko town kuuza mboga. Na hiyo kuuza mboga ndio imetufanya tuwe what we are today. We are driving cars, we are living houses. Hakuna kazi nyingine mama yangu alifanya. Yes, na kulimia watu mashamba yao. I'm talking what I know. Yes. Usijidharau. Usijidharau. Hiyo kakuota kako land tamalaki. Hizo kuku zako 1000 tamalaki. Hizo ng'ombe zako tamalaki. Hiyo kazi yako ya mikono tamalaki. Tamalaki. Take dominion. Na zile pesa unapata, let God bless them. Let God multiply. In the mighty name of Jesus. Wacha Bwana akupe uwezo wa kutamalaki. Unapotamalaki, maadui wote wa hasara, maadui wote wa hasara hamutapigana nao. Maadui wa wizi na ukora hautapigana nao. Mtu atajishikilia mali yako atakufa mlangoni. Atakufa mlangoni. Mali yako ni ya Mungu. Mali yako ni ya madhabahu. In the name of Jesus. Raparaba shalaba selebe. Repe karaba. Oh, ni Bwana. He wills that we take dominion over the works of his hand. Kazi ya mikono ya Mungu. Mungu anataka to take dominion. Tuna take dominion kwa maombi. Oh, hallelujah. Ufalme Uajemi ulikuwa ni wa Mungu. Ni mapenzi ya Mungu Esther achukue dominion. Kwa maombi akaingia, aka take dominion. Oh, hallelujah. Praise the name of the Lord. Tukae chini dakika kidogo na dakika chache. I feel the power of God. Maombi. Ambia mwenzako maombi ya saumu yanapenya ulimwengu wa kiroho. Tunachukua utawala. Hallelujah. Tunatawala mioyo ya watu. Yes, kule tunaenda kuleta moto, ni Mungu anataka tupeleke moto, wataungua. Itakuwa kama siku ya Peter, watakuwa kija mbio. Niombeeni niokoke. Wataanza kubishabisha milango yenu. Niombeeni niokoke. Wataanza kubisha, nionyeshe kanisa. Nionyeshe kanisa. Hallelujah. Hautasema ngoja kesho nikatafute pasa, naomba piga magoti. Moto wa Bwana unashuka. Hallelujah. Watu watakosa amani wakitafuta Yesu. Oh, hallelujah. Saa hii mapepo katika udini na katika makanisa mengine yale ambayo yameruhusu shetani kuwa pale yanaanza kubabaika. Yameanza kubabaika. Tumetangaza, tumetangaza, tumetangazia maeneo zetu. Mapepo wanajua. Hallelujah. Saa ile mnaenda mabarabarani sababu tutafanya a lot of prayer walk. Mnajua sisi hufanya a lot of prayer drives, okay? Kama si prayer walk, prayer drive. Usiku kutembea maeneo yetu. Wale watu wana magari na tuna wengi wana magari, kutembea, kuomba, kumwaga mafuta. Yeah? Hiyo inaongozwa na Pastor Cynthia, eh? Na timu yake ya waombezi. Hallelujah. Lazima hiyo kitu iendelee Bwana. Lazima tuteke nyara mioyo ya watu. Hawezi enda motoni tukiwa hapa. Hatuwezi kubali. Hatuwezi kubali, na Mungu ametuonyesha the way to arrest mioyo yao. Hallelujah. Hatutakubali. Hatutakubali wachawi maeneo yetu. Kama unajua pahali ya wachawi, please simama hapo kidogo. Tembea hapo kidogo. Nena maneno. Angusha ufalme wake. Take influence over the hearts of the people. Tutaona wachawi wakiokoka. Tutawaona wakiokoka. Wataokoka. Wataokoka. Watakosaje kuokoka na hii moto ndio inawaka Bwana? Hii moto itawachoma ile hujaona. Kenya itawaka moto. Maombi yanatupea mamlaka, authority, ili tuweze kutawala katika mamlaka hayo. Praise the name of the Lord. Tunaona ya kwamba Esther anachukua utawala wa ufalme kwa maombi. Haendi kukalia kiti ya mfalme. I need you to understand. Lakini from that moment things start rotating around Esther. Hallelujah. Haingii kwa nyumba ya mfalme, lakini ndio anatawala mfalme. Praise the name of the Lord. Tunajua ya kwamba huyu mtu wa Mungu Esther, mfalme alipokuja kukula, hey, mambo yalitokea hiyo nyumba mpaka mwisho kabisa. Haman, ile kinyonga alikuwa ametengeza anyonge Wayahudi, yeye mwenyewe ndio alinyongwa na hiyo. Leo nasema katika jina la Yesu, ile mitego wametega itawatega wenyewe. Oh yes, in the name of Jesus. Ile mitego wametega, ile maplani maplan kwa huduma yako, ile plani maplan kwa sababu ya watoto wako, itawatega wenyewe, itawatega. Mtego wa Haman ulimtega mwenyewe. Baada ya maombi, hata maombi tumeomba, mitego yote ya shetani tunatangaza imefyetuka, mitego yake yote imefyetuka. Waabudu sanamu tunawapea option mbili, either watubu ama wanyongwe na kinyonga yao. Tunasema watubu, tunasema watubu. Tukiwa hapa Mizpah tunateke nyara ya mawazo yao, ya fikira yao, tunateke nyara ya mawazo yao, ya fikira yao. Tukiwa hapa Mizpah tunanenea madhabahu yao, yatavunjika, yatavunjika, majivu yatamwagika, haitatolewa dhabihu. Kutoka sasa, kutoka sasa, waabudu sanamu, waabudu sanamu, wa makabila, wa ukabila, tunawapea notice, waokoke, waokoke, waokoke. Can we release the power of God? Waokoke, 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 popote walipo, waokoke. Wakubwa wa familia yenu, Ambao hawajaokoka waokoke. In the name of Jesus. Rapakarabo, rapalaba, shalaba. Just speak in tongues. Somebody speak in tongues, speak in tongues, speak in tongues. Raparaba, shalabalaba. Reperebe, shalamalama. Rapalaba. Repelebe, shalamalama. Raparaba, shalamalama, selebelebe. Imwadhani nijui dukandiga nanengwe dagona gai iriwa igoro. Hallelujah.
Oive oharia oisa
Oharia again.
enyona ogeo na oru no ide.
You need to understand what I'm talking about when I sang that song. Haman alikuwa na represent power ya kingdom ya shetani. Esther alikuwa na represent waombezi ama kanisa la Yesu. Hallelujah. Haman alikuwa anatafuta Wayahudi na mmoja wao ni Esther na yuko hapo. Did you catch this? Na angemuona, lakini alikuwa anamuona. Alikuwa hapo. Hallelujah. I need you to understand. Tukisema nifiche mahali mapepo hayawezi, hautatoka hii dunia. Uko tu, lakini hawatakuona. Hawatakuona. Leo nasema kama Daudi, wapigwe na blindness, wapigwe na kutoona, wapigwe na bumbuazi, wasifikirie. Ila mikutano wanakutana, Bwana isambaratishe, wakosane, wapigane, wawachane, maadui zetu wote, maadui zetu wote wawachane, wapigane, in the name of Jesus. Number 2, sheria ya ufalme iliyokuwa inafanya against Wayahudi, it was written and signed by the king through Haman. But it was powerless. Powerless. It was there written but powerless. Sijali waliandika nini, sijali walisema nini, sijali kauli gani walikata, lakini leo natangaza ya kwamba powerless. Tutaishi hii dunia, tutahubiri, tutatangaza, tutanawili, tunanawili, tunaendelea mbele. Kanisa la Yesu linanawili, kanisa la Yesu linanawili, huduma zinanawili, zinanawili. Wakiwa pale, wakiwa pale, mipango waliopanga itawamaliza wenyewe. Mipango waliopanga itawamaliza wenyewe, itawamaliza, itawamaliza. Leo tunatangaza vita vya kiroho, vita vya kiroho, vita vya kiroho, vita vya kiroho. Rapakaraba, rapakarabo shalaba. Tangaza, tangaza vita, tangaza vita. Wewe ndio unajua ulikuja kuomba nini. Tangaza. Unajua yale mapepo hukusumbua. Tuko na nyinyi bampa kwa bampa. Haleluya. Tuko na nyinyi, hatuogopi, hatuogopi, hatuogopi. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Raparaba shelebelebe. I believe it. A year of victory, ni mwaka wa victory. We are taking dominion. We are taking dominion, brethren. We are taking dominion. Tuna take dominion. Tuna take dominion over every plan of the devil. Atakuwa hapo, ataona tukiendelea, ataona watoto wetu wakinawili, ataona biashara Zikinawili. Ataona, ataona, ataona. We dominate, we dominate maisha, we dominate, we dominate njia zao zote. Hallelujah, hallelujah. Oh brethren, Esther alionekana akiwa powerless. Esther alionekana na powerless, lakini kwa maombi katika ulimwengu wa kiroho ndiye alikuwa na nguvu, ndiye alikuwa na tawala. Hata wewe unaweza onekana powerless, hauna sauti, lakini uko na sauti. Unaweza kuonekana hauna sauti, lakini uko na sauti, uko na sauti, uko na sauti, uko na sauti. I believe it. Hallelujah, hallelujah. Inani inejoe ire hinya amwadani nani wagweti.
Rereria itisha shaitani naruti shamwere na wendo warata
Hallelujah.
na miago ya tarebata.
Dakika chache nitakuwa nikimaliza. Esther 8 mstari wa kwanza. Biblia inasema siku hiyo huyu mfalme Ahasuero, ukitaka kukaa chini, kaa chini tu. I feel the power of God. Hii maombi usiichukulie tu. Listen this statement I want to say. Maombi ya saumu sio maombi tu, bali ni watu wa Mungu wakiexercise spiritual powers. Hallelujah. Pia ni watu wa Mungu waki release judgment kwa rebellious people, to the rebellious systems. Inaweza kuwa si watu, ni system za nchi kama hii, ni system za clan yenu, ni system za kabila yenu. They always work against you. You are one amongst many. Hata ukizungumza mambo ya neno la Mungu hawasikii, sababu wazee wa familia wako ni watu ya dini, lakini unajua hatuendagi safari moja. Kama tutafika mbinguni, Mungu saidia. Kama tutafika nao, because ile maisha wanaishi tunajua si maisha mazuri. Sasa wanalete kanuni na sheria zile ambazo zinafanya maisha yetu yawe magumu, especially sisi watu wa mlima, we know this. Tukienda maharusi unakuta kuna sheria za ukabila ambazo zinaleta shida, tunapigana na vita zingine kubwa sana. I'm not sure as other tribes whether they know this in Kenya. Sisi tunapigana na vita kubwa sana. Hallelujah. Lakini katika maombi tuna release nguvu ya Mungu ya hukumu kwa hiyo system. When you talk about judgment, ni declaration, either one is right or wrong. Na hii yetu ina declare you are wrong. You are not going to work here. Maombi haya tunaona hapa Esther 8 mstari wa kwanza ya kwamba siku ile mfalme Ahasuero alimpa Malkia Esther nyumba yake Hamani yule adui wa Wayahudi. Mordekai naye akaja mbele ya mfalme, kwa maana Esther alikuwa amedhihirisha alivyomhusu. Tuendelee tena. Basi mfalme akaivua pete yake akaimpokonya Hamani akampa Mordekai, naye Esther akamweka Mordekai kuwa juu ya mlango wake Hamani. Tena Esther akasema na mfalme mara ya pili, akaanguka miguuni pake akamsihi kwa machozi aiondoe madhara ya Haman Mwagagi na shauri aliyowafanyia Wayahudi. Ndi gani hilo? Kuwaandikishia sheria ya kuuawa.
Hallelujah. What I'm trying to bring to you, Esther anaandikisha sheria mpya ya ukombozi. Yes. Baada ya maombi lazima neema ya Mungu ya judgment itatolewa. Not only that, Mungu through our prayer anatuandikishia kanuni na sheria mpya. Hallelujah. Hii inatuonyesha wandugu na wadada ya kwamba maombi ya saumu huweza kurelease power into our jurisdiction. Maeneo nyumbani kule tunaishi, familia zetu, na maeneo kama haya ya kaunti hii na nchi kama ya Kenya. Mwezi huu wa maombi hapa Kenya, I want to say this with my eyes open. Kuna mambo mengi yawe ni ya serikali, yale hayafuatani na kanuni ya Mungu lazima yataanguka. Iwe ni mambo ya watu, mipango ya watu kuleta madhara Kenya, kuiba pesa za Kenya. Naamini katika jina la Yesu, maombi ambayo tumeomba, tunaomba Mungu aliye hai katika ulimwengu wa kiroho yameanza kuleta judgment. Mtu yeyote ambaye anapeleka economy yetu chini is judged. System yake is judged. Hata kama ni sheria waliandikisha, it is judged. Oh yes, this is my country, nobody can tunya. This is my country. Nobody can take it away. Nasema sababu watu wanakuwa na mipango mingi. Wacha niwaambie, siku ile Samaria kulikuwa na njaa, ikukuwa natural, ni sababu kuna watu walikuwa wamefunga maji. It was caused by people. Hata ukisikia tukisema economy ni mbaya Kenya, kuna watu wameikalia. Inawezaje kuwa na bado watu wanajenga manyumba kama zile unaona, bado wana import magari zile unaona? Yes. Kuna watu wana cause bad things to happen even in our country. Wanaleta legislation in the economy, wana manipulate systems za economy to favor them. In every country that's what happens. Kuna watu ambao wana change legislation to their favor. Masheria, makanuni kwa county, kwa serikali. Wakora wako. What I'm trying to say, some things you see happening, hata rais akisumbuka ama watawala wakizunguka, kuna wajamaa wamefunga mifereji mahali. Kuna wajamaa, this country is rich bwana. Yes, we are very hard working people. Yes. Kuna watu kila siku nasikia kwa gazeti, kwa redio, watu wanalia scandal hii, scandal ile. Leo maombi tumeomba Kenya, na sio sisi. Kenya watu wameomba. Nisaidie kuinua mkono. Tunasema nayo sheria ya haki ya Mungu ifanye kazi. Sheria ya haki ya Mungu ifanye kazi. Tunaomba in Jesus name. Kila maeneo ya hii country, kila county ya hii country, in the mighty name of Jesus, haki ya Mungu ianze kufanya kazi. Haki ya Mungu ianze kufanya kazi kama ilivyofanya wakati wa Esther alipoomba akaandikisha sheria mpya. Mfalme akaandikisha sheria mpya, akaipiga muhuri. Leo katika jina la Yesu, we reverse, we reverse, we reverse, we reverse. Wale ambao wanaandikisha sheria za kufinya nchi hii, kuharibu uchumi wa nchi hii, wale wanaharibu mahospitali ya nchi hii, wale wanaharibu education ya nchi hii, leo in the mighty name of Jesus tunaandikisha kanuni mpya, tunaandikisha kanuni mpya katika ufalme wa Bwana. Ilivyofanyika katika nchi ya Uajemi, twasema ifanyike leo. Sisi ni waabudu wa Bwana, sisi ni waombezi wa Bwana. Leo Bwana ametuweka kama ma watchmen. Biblia inasema watchman akiona akose kutangaza, damu itaulizwa yeye. Sisi ni ma watchmen wa Bwana. Tunasema nchi hii kama kuna system ambayo imewekwa na mapepo na watu wameongozwa na mapepo, kama imewekwa na wakora, wezi na watu wengine, leo tunawapea notice. Tasema nchi hii ni ya Bwana, kuna maombi yameombwa. Baba shuka, Baba shuka, turn the table, turn the table against Haman. Ile kinyonga alijenga akanyongwa nayo. Leo Baba, wale wamejengea watu vinyonga katika jina la Yesu, wale wamejengea watu ati biashara zao zitanawili, leo in the name of Jesus, biashara zao tunazilaani, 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 tunaziangusha in the name of Jesus. Wale wanaibia serikali pesa, Wale wanafanya sheria ya Kenya kuwa ngumu. Oh, in the name of Jesus. Wale watu wa magendo, wewe tunasema mipango yenu tunairilizia nguvu za Bwana. In the name of Jesus. Rapakarabu shalaba. Raparaba. Tangaza in the name of Jesus. Tangaza in the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Nataka mujue wandugu na wadada, uombezi ama kanisa la Yesu likiwa nchi kama hii ndio lina exercise legislation za kiroho. Kuna kanuni na sheria za kiroho za haki, kuwahurumia maskini wasiojiweza. Hallelujah. Kuna sheria za Mungu. Praise the name of the Lord. Leo nataka kutangaza kama sisi na kanisa la uombezi tusimame sisi wote. And this is very serious. We are a praying church. Tunasema in Jesus name. Legislation ya kibingu, kanuni na sheria za bingu zianze kufanya kazi katika nchi hii. Zianze kufanya kazi katika biashara za nchi hii. In the mighty name of Jesus. Tunaweka mipaka. Hallelujah. Tunaweka mipaka na tunaandikisha kanuni mpya kama Biblia inavyosema katika Esther 8 mstari wa 9, mfalme akaita waandishi wakaandika tena. Leo inua mikono yako, nguvu za Bwana ziandikishe tena sheria mpya inayofavor nchi hii katika ulimwengu wa kiroho na katika ulimwengu wa kiasili. Tunaomba, tunaomba, tunaomba in the mighty name of Jesus, kuwe na kanuni mpya, kuwe na kanuni mpya. Inua mikono yako leo, tunasema uombezi huu enforce heavenly decree and heavenly influence to manage this nation, kusaidia watawala wa nchi hii kutawala katika haki ya Mungu, kutoka kwa president, maministers wote, wakuu wa economy, wakuu wa masomo, wakuu wa health. Leo tunasema in the mighty name of Jesus, nguvu za Bwana ziwe juu yao. Kama kuna mtu anafikiria mabaya asifaulu. Kama kuna mtu amepanga mabaya asifaulu. Tunaomba hekima ya Mungu kutoka kwa rais na viongozi wengine wote. Biblia inasema moyo wa mfalme uko katika mikono ya Mungu, na kama vile mto unavyotiririka ana navigate moyo wake. Inua mikono, tunasema moyo wa mfalme wa nchi hii unavigetiwe na Bwana, unavigetiwe na Mungu, kama vile mfalme Ahasuero alinavigetiwa na Mungu kwa sababu ya maombi ya Esther, maombi ambayo yameombwa Kenya, maombi ambayo yameombwa Kenya ya release the power of divine navigation kwa mioyo ya viongozi, kuanza kwa rais na wale wanamsaidia. In the name of Jesus, this is a prophetic nation. Itatawaliwa na kanuni ya mbinguni, itatawaliwa na baraka za mbinguni, itatawaliwa na neema ya kibingu. In the name of Jesus. Raparaba shelemeleme antalama selebelebe. Raparaba shelebelebe antolobo shalamalama. Raparaba shelemeleme. Raparaba shelemeleme. Tunasimama kama Esther, tunasimama kama Mordekai. Kutoka baada ya maombi yao, nchi yao ikawa legislated na divine order. Hatuwezi omba bure. Esther aliomba siku 3, tumeomba siku 20. Na wengine wameomba siku 30. Na wengine wataenda siku 40. I believe things are happening in this nation. I mean, things are happening in this nation. The devil has no alternative but to pack and go. Amen. Mutasikia hadithi, mutasikia matangazo, changes, msukasuko. Ye, katika ufalme huo wa Uajemi kulisikika matangazo. Haman ametolewa, Haman amenyongwa. Kuna watu walipangia wengine mabaya, wamenyongwa. Kuliletwa matangazo, kumeinuliwa gavana mwingine anaitwa Mordekai. Leo magavana wainuliwe wengine, oh, watawala wengine, if that need be.
In the name of Jesus, tunatangaza, if this is a Christian nation, let the Christian principles zianze kutawala. If this is a Christian nation, let the influences of the power of the Holy Spirit zianze kufanya kazi. If this is a Christian nation, kama sisi tunaomba Mungu wa kweli, kuanze kuonekana, kuanze kuonekana, kutikiswa, Mungu aking'oa yale mabaya, Mungu akiharibu mijengo ya watu, Mungu akiharibu mipango ya watu, kama alivyoharibu ya Haman, maombi ya Esther na Wayahudi wote ikafocus mbingu kurelease neema ya vita. Leo tuna release neema ya vita Kenya. Mambo yawe right, mambo yawe right, mambo yawe right. Shekarabo shalaba reperebe. Asante Bwana. Wacha tushukuru Bwana kwa sababu ya season ya maombi, season ya maombi, season ya maombi, season ya maombi, season ya maombi. Rapakarabo shetalaba raparaba. Imekuwa ya baraka, imekuwa ya baraka. Ushindi umepatikana in the name of Jesus. Kama vile nilianza, wandugu na wadada, kama kuna magonjwa, shida na taabu, hii nguvu ya maombi inamalizana nayo, inamalizana nayo. Oh yes, hatuwezi kumtumikia Mungu kwa kilio na shida. Leo ninafikisha mwisho kilio cha maisha yako, nafikisha mwisho. May things be aligned according to God's purpose in the mighty name of Jesus. Leo katika jina la Yesu, kama ulikuja hapa ukiwa mgonjwa, natangaza umepona. Umepona kwa mapigo ya Yesu, umepona. Popote ulipo, wherever you are, exercise your faith in Jesus name. Kama ni mguu wako, anza kutikisa. Kama ni mkono, anza kutikisa. Kama ni kifua, jisikize. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Yohana, mumetakasika kwa sababu ya neno mlilolisikia. Na mimi nasema hata kupona mumepona kwa neno. Faith comes by hearing. Already you are healed. Jitangazie, I'm healed. I'm healed. Oh yes. Hallelujah. Just believe it in Jesus name. I don't need to call you here. You already healed. We are in the sanctuary of God. Tumekuwa katika maombi. Utakaso wa miili hii umetushukia wandugu na wadada. In the name of Jesus. Wale ambao biashara zao kwa njia moja ama nyingine zinataka a divine boost, na zinenea a divine boost. Divine connection. Divine connection. Zile ambazo zimepigwa na ule mwovu shetani na hasara, nasimamisha hiyo hasara in the mighty name of Jesus. Wale wamekuwa wakiombea makanisa yao, leo katika jina la Yesu, moto wa madhabahu uanze kuwaka katika ministry yako, uanze kuwaka katika kanisa lako, uanze kuwaka, uanze kuwaka, uanze kuwaka in the mighty name of Jesus.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.